Karibu kumwenye amepata.
Warumi sura 6 mstari wa 6, ninasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale uliosulubishwa pamoja naye ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumie dhambi tena. Amen.
Amen. Haleluya.
Tusitumikie dhambi tena.
Amen, amen. Haleluya. Ya namna gani mili zetu zinaweza geuka kuwa zabihu takatifu. Haleluya. Na leo tutaona pointi ya kwanza katika kutoa mili yetu kama vile zabihu takatifu. Na tutazungumzia sous point ama kichwa ndogo ambayo inasema kwamba mtu wetu wa zamani amesulubishwa pamoja na Yesu Kristo. Na hapa Biblia inatuambia kwamba mkijua kwamba mtu wenyu wa zamani aliwezwa kusulubishwa pamoja na Yesu Kristo, kusudi mili zenyu za zambi zipate kuisha. Yaani msitembee tena sawasawa na mwili wa zambi. Yaani mashabaha ya kusulubisha mwili wetu ama ya kusulubisha mtu wetu wa zamani ilikuwa kwamba tusitembee tena sawasawa na nini? Na mwili. Haleluya. Na Biblia inasema kwamba kusudi tusiwe tena watumwa wa zambi. Ndio vile Biblia ya Kiingereza inavyosema. So kitu cha kwanza kenye ninataka nipate kufafanua ama kuexplain, kutafsiri ama kudefinire hapa, Biblia inasema kwamba tukijua kwamba mtu wetu wa zamani amesulubishwa pamoja na Yesu Kristo. Mtu wa zamani ndio mtu gani? Mtu wa zamani anaweza kurepresente asili ambayo tuliwezaka kupokea kwa Adamu. Kisha Adamu alipoanguka, ama wakati Adamu alipoanguka, asili ambayo alikuwa nayo, alipoteza uzima wa Mungu, alipoteza Mungu, alipoteza utukufu wa Mungu. Na kuanzia hiyo siku, kupitia dhambi moja ambayo Adamu alifanya, sote tukageuka kuwa wenye dhambi. Na Biblia inasema kwamba hatuko wenye dhambi kwa sababu tunafanya dhambi, lakini tuko wenye dhambi kwa sababu tuko na asili ya dhambi ndani mwetu. Haleluya. Na hiyo asili tumeitoa wapi? Kwa Adamu. Na mtu wetu wa zamani mwenye Biblia iko nazungumzia hapa anafananishwa na asili ya dhambi ambayo tuliwezaka kurithi kwa Adamu. Kwa Kiingereza wanaweza kusema kwamba ni the old nature or the Adamic nature. Haleluya. So tutaelewa kwamba mtu wa zamani pia analinganishwa na asili ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa zamani analinganishwa na asili ya dhambi. Tutasoma katika Waroma sura yake ya 7 mstari wa 18. Warumi sura 7 mstari wa 18. Haleluya.
Warumi sura 7 mstari wa 18, nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen, amen.
Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili yangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati.
Amen. Haleluya. Hapa hivi unaelewa kwamba Biblia iko inazungumza sasa juu ya mwili wetu. Inasema kwa kuwa ninataka ni, yani katika mwili wangu hamkae kitu chochote kilicho kema. Yani iko nazungumzia hii mtu wetu wa zamani kama vile mwili wetu. Haleluya. Yani mwili wetu na mtu wa zamani ni kitu kimoja. Ndio maana utakutana ndani ya maandiko mafasi mingi sana Biblia iko natuonesha kwamba mtu wetu wa zamani na mwili wetu ni vitu vyote vimoya. Nafasi zingine Biblia inasema kwamba ukitembea sawasawa na mwili utakufa. Haleluya. Nafasi zingine Biblia inasema kwamba mtu wetu wa zamani amesulubishwa na Yesu Kristo. Inamaanisha kwamba huyu mtu wa zamani ni matendo yote ya zamani ama ya zambi ambayo iko ndani ya mwili wetu. Na ndio maana wakati mwingine Yesu Kristo alikuwa yuko anafundisha. Ukisoma katika Marko sura yake ya 7 mstari wa 20 mpaka 23, Biblia inasema kwamba Yesu Kristo alikuwa yuko anafundisha, akawaambia wanafunzi wake kwamba ase kenye kinamjaa mtu ndio kinakuwa kinamtoka. Penye biko mule ndani ya mtu ndio binakuwa vinamchafua. Na akaongea juu ya mambo ambayo yanayochafua mtu.
Akasema kuna uzinifu, kuna hasira, kuna makali. Yani hii maasili zote zenye Biblia inazungumzia, zenye ziko negative, zenye haziko za kiroho, hii mambo yote ndio mtu wetu wa zamani. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba mtu wako wa zamani na mwili wako ama asili ya dhambi ndani mwako, vyote ni kitu kimoja. So tunarudia kwenye tulikuwa tunasoma kwa Roma sura yake ya 6 mstari wa 6. Biblia inasema kwamba mtu wenyu wa zamani aliweza kusulubishwa pamoja na Yesu Kristo, kwamba mili zenyu za zambi zipate kumalizika. Yani mwili wenyu wa zambi usiwe tena na mamlaka, yani zambi ziishe kabisa. Maana hii verse ndio nini? Maana hii verse ni kusema kwamba wakati Yesu Kristo alipoenda kwenye msalaba, ama mambo yote ambayo Mungu aliweza kutimiza ndani ya maisha ya Yesu Kristo, ndani ya mateso ya Yesu Kristo, ndani ya kifo Yesu Kristo, ndani ya kuzikwa kwa Yesu Kristo, ndani ya kufufuka kwa Yesu Kristo, ndani ya kupandishwa juu mbinguni kwa Yesu Kristo, hizi mambo zote ambazo Mungu aliweza fanya ndani ya Yesu Kristo, aliifanya kuna nafasi yangu. Ndio maana ya kusema mtu wenyu wa zamani aliweza kusulubishwa pamoja na Yesu Kristo. Haleluya. Maana ya mtu wenyu wa zamani amesulubishwa na Yesu Kristo inamaanisha nini tena? Inamaanisha kwamba wakati Yesu Kristo alipokuwa kwenye msalaba, na wewe pia ulikuwa kwenye msalaba. Haleluya. Inamaanisha kwamba wakati Yesu Kristo alikuwa kwenye msalaba akiteseka, na wewe pia ulikuwa kwenye msalaba hiyo siku ukiteseka. Asili yako ya kweli ilikuwa kwenye msalaba ikiteseka. Wakati Yesu Kristo alipokufa, na wewe ukakufa. Wakati Yesu Kristo alipozikwa, na wewe ukazikwa. Wakati Yesu Kristo alipofufuka, na wewe ukafufuka. Na wakati alipopandishwa juu mbinguni, na wewe ukatukuzwa pamoja na Yesu Kristo. Na Biblia inasema kwamba tuko kuume kwa Baba. Oh, au nisikie. Tuko kuume kwa Baba. Haleluya. Inamaanisha kwamba mambo yote ambayo Yesu Kristo alipitia kwa hii dunia, ama mambo ambayo Mungu aliweza timiza ndani ya maisha ya Yesu Kristo, vyote alivifanya kuna nafasi yangu. Haleluya. So sahi mwili wetu ama mtu wetu wa zamani amesulubishwa kabisa na Yesu Kristo. Vile vile gisi zambi zako zimesamehewa kwenye msalaba, pia mtu wako wa zamani pia amesulubishwa kabisa na Yesu Kristo. Watusomee katika Wagalatia sura yake ya 2 mstari wa 20. Haleluya. Oh, haleluya. Wagalatia sura yake ya 2 mstari wa 20.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili, ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
Oh, haleluya. Amen, haleluya. Hapa Biblia inatuonyesha katika Wagalatia sura yake ya 2 mstari wa 20 kwamba nimesulubiwa pamoja na Yesu Kristo. Yaani hii verse iko wazi, inatuonyesha mara moja kwamba mtu wetu wa zamani aliwezaka kusulubishwa pamoja na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema mtu wako wa zamani, niko naongea juu ya natire yako ama asili yako ya kweli, asili yako ya zambi. Wewe wa kweli kweli ni zambi, ni asili ya zambi, ni uchafu wote ambao ulikuwa mle ndani, ile mambo yote ambayo uliorithi kwa Adamu. Hiyo mambo wakati Yesu Kristo aliposulubiwa kwenye msalaba, na wewe pia uliwezaka sulubishwa. Yaani mtu wako ule wa zamani, ile asili ya dhambi pia iliwezaka kuwa crucifié ama kusulubiwa kwenye msalaba wa Kalvari pamoja na Yesu Kristo. Na Biblia inasema kwamba haiko tena mimi ndio mimi naishi, lakini ni Kristo sasa ndio anaishi ndani mwangu. Inamaanisha nini? Yesu Kristo wakati alipofufuka, na wewe ulifufuka. Alipopaa juu mbinguni, na wewe ukapaa juu mbinguni. Saa hizi ndugu yangu mpendwa, uko juu mbinguni. Haleluya. Saa hii nakuhakikishia kwamba uko kuume kwa Baba ndani ya Yesu Kristo. Vile vile hapa kwa hii dunia, Biblia inasema kwamba haiko mimi tena ndio mimi naishi.
Lakini Kristo sasa anaishi ndani mwangu. Yaani kwa hii dunia Kristo ndio iko naishi ndani mwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. So utaelewa kitu kimoja, kitu kia muhimu sana ndani ya maisha yako ya Kikristo ni kwamba ukiamini ndani ya mambo yote ambayo Mungu alifanya ndani ya Yesu Kristo, unapokea wokovu, ni kweli. Lakini pia ni lazima uamini kweli kweli na Mungu akupatie ufunuo ama akupe picha ya kweli kweli ya kujua kwamba ulishaka sulubiwa. Nikwambie, siku utawezaka kugundua, kuelewa kwamba uliwezaka sulubiwa na Yesu Kristo, na kuhakikishia hauwezi endelea katika dhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu tayari atakuwa amekuonesha picha ya kweli kweli ya utu wako wa sasa. Haleluya. Tufungue Biblia zetu twende katika Wakolosai sura yake ya 3 mstari wake wa 9 ama wa 9. Wakolosai sura yake ya 3 mstari wake wa 9. Tusikie nini neno la Mungu linasema hapo. Haleluya. Oh.
Inasema msiambiane uongo. Kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Amen.
Haleluya. Biblia yangu ya Kiingereza inasema bien se musiambiane uongo mmoja kwa mwingine, kwa sababu tayari mulishakavua mtu wenyu wa zamani. Haleluya. Una kwa sababu gani watu wanaendelea kuambiana uongo, wanaweza endelea katika uzinifu, wanaweza endelea katika maovu, wanaweza endelea katika kusema bongo? Yaani mnajua matendo yote ya mwili ya mtu wa zamani, mnaijua vizuri. Wagalatia sura yake ya 5 mstari wake wa 19, Biblia inaongea vizuri matendo ya mwili ambao ni matendo ya mtu wa zamani. So hapa Biblia inasema kwamba msidanganyane tena nyinyi kwa nyinyi, kwa sababu mulishakavua mtu wenyu wa zamani. Uko naelewa? Hapa hivi Biblia haiko nazungumzia juu ya mtu wa zamani sahi. Iko nazungumzia juu ya mtu wa zamani ambaye amesulubishwa miaka 2000 iliyopita. Mtu wako wa zamani aliwezaka sulubishwa pamoja na Yesu Kristo. Haleluya. Yaani ni lazima uelewe kwamba haupaswi endelea katika dhambi kwa sababu ulishakavua mtu wako wa zamani. Oh, haleluya. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba zamani Golgotha, zamani ile siku Yesu Kristo kwenye msalaba aliwezaka kukrisifie, kuua mtu wako wa zamani, alishaka kufa. So haupaswi kuendelea tena katika dhambi. Sasa swali inakuja, kwa nini sasa tunaendelea katika dhambi? Ni kwa sababu tungali tunaendelea kufatana na matendo ya mtu wetu wa zamani. Ukweli ni kwamba tulishakufa pamoja na Yesu Kristo, lakini kuna namna ambayo unaweza kuachia wewe mwenyewe mwili yako ipate nafasi. Haleluya. Na ukiachia mwili yako nafasi, inamaanisha kwamba utatembea katika mtu wako wa zamani. Lakini lazima uelewe kwamba mtu wako wa zamani hana tena uwezo juu yako, hana mamlaka juu yako. Zamani zambi zilikuwa na nguvu ya kutuongoza, zilikuwa na nguvu ya kutushika, zambi na mauti. Lakini wakati Yesu Kristo alipokufa, alitupatia uwezo juu ya zambi na mauti. Inamaanisha kwamba uko na ushindi juu ya dhambi. Zambi haiwezi kukushinda tena. Uko na uwezo ya kushinda zambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu wako wa zamani alishaka kufa. Haleluya. Haleluya. So point nyingine hapa inakuja. Unajua kuna wakati zingine unakutanaka huko unajiuliza, ama asubuhi unaweza lamuka jaribu fulani na kukujia ya kusema bongo, matendo ya mtu wa zamani inajitokeza, unajikutana unasema bongo. Kesho naona kweli nimeamini Yesu na sipashwi endelea katika dhambi. Unaanza omba Mungu, Mungu nisaidie nishinde dhambi, Mungu nisaidie nishinde dhambi. Unashinda ile dhambi. Kesho tena unaanguka mwingine ngine dhambi. Tena kama ni ya uzinifu, unaanza ambia Mungu nisamee nimefanya uzinifu, Mungu nisaidie nimefanya uzinifu, nisamee, nisaidie nishinde dhambi. Kesho yake tena unaishinda hiyo. Unakia jikutana kwamba shida ambayo tuko nayo kama kanisa, tunaendaka na napiganisha tendo moja moja ya mtu wa zamani kuliko Kuvua mtu wote wa zamani. Ndio shida yenye tuko nayo ile. Lakini hapa Biblia inasema kwamba ni lazima tujue kwamba mtu wetu wa zamani alishaka kufa zamani. Tusomee sasa mstari wake wa 10 pale pale kwa Wakolosai. Usikie sasa namna gani ndio unaweza shinda matendo ya mtu wako wa zamani.
Sura 10 nasema mkivaa utu mpya.
Oh, haleluya.
Unaofanywa upya upate ufahamu sawa sawa na mfano wake yeye aliyeuumba.
Amen. Unaelewa namna ambayo unaweza kushinda matendo ya mtu wako wa zamani ni kuvaa utu upya. Inamaanisha kwamba wakati mtu wako wa zamani alipokufa ukapokea pia nini? Mtu mpya. Haleluya. So mtu wa zamani alipokufa ulipokea mtu mpya. Na kusudi upate kushinda matendo ya zambi inakubidi ufanye nini? Uvae mtu mpya aliyeumbika katika haki yote ya Mungu, aliyeumbika katika utakatifu wote wa Mungu. Haleluya. Ni lazima uelewe kwamba njia moja ambayo inaweza kukusaidia kutembea katika utakatifu mbele za Mungu, kutembea katika ushindi juu ya dhambi, ni kuvaa mtu mpya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuelewe kwamba mtu wetu mpya ambaye tuliyepokea siku ya wokovu iko mule ndani mwetu, na Roho Mtakatifu siku ya wokovu alikuja na akakaa mule ndani yetu. Na maandiko matakatifu inasema wakati tunapotutembea katika Roho ndio tunaweza timiza nini? Mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu ni gani? Ni kwamba tuendelee katika utakatifu, tuendelee katika haki, tuendelee katika kumtafuta, katika utaua. Na Biblia inasema waziwazi kwamba Yesu Kristo atakuja kuchukua kanisa lililo safi. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uelewe kwamba Yesu Kristo aliwezaka kufanya vitu ambavyo viko impossible kukuwa possible. Haleluya. Zamani ilikuwa impossible, ilikuwa haiwezekane mtu ashinde dhambi. Lakini Yesu Kristo alifanya kwamba tuwe washindi juu ya dhambi. Na unaweza kuwa mshindi juu ya dhambi ukivaa mtu wako wa ndani. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Inamaanisha nini kuvaa mtu wa ndani? Inamaanisha kwamba wakati wote ambayo yani akili zako zote ziko focalize juu ya roho yako, akili zako ziko focalize kujua kwamba ulishasulubiwa na Yesu Kristo, akili zako zote ziko focalize ndani ya neema ya Mungu. Wakati wote ambako unafikiria unasema kwamba Mungu nipatie ufunuo ya kujua kwamba nilishaka sulubiwa na wewe. Zaidi unaelewa hii mambo, zaidi inakuwa rahisi kwako sana kutembea katika roho. Haleluya. Mtu wako wa mpya, maana yake tu ya kwa ujumla ni kusema kwamba ni kutembea katika roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusome andiko moja kwa kumalizia. Tasoma katika Waroma. Oh, haleluya. Warumi sura yake ya 8 mstari wake wa 6. Oh, yeah.
Warumi sura ya 8 mstari wa 6, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani.
Haleluya. Biblia inaonyesha waziwazi kwamba nia ya mwili, yani wakati wote uko unatembea katika mwili, jua kwamba matokeo yatafanyika pale ni kukufa tu. Muda yote ambao utaachia mwili wako nafasi iongoze maisha yako, utakufa. Lakini ukiacha roho yako iongoze maisha yako, ile roho ambayo uliyopokea siku uliweza kuamini ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu mimi najua kwamba ndani ya roho yako mlikujaka Roho Mtakatifu, Mungu Baba, Yesu Kristo, wote wako ndani ya roho yako. Inamaanisha nini? Mbingu zote ziko ndani ya nini? Ya roho yako. Ukitembea sawasawa na roho, Biblia inasema nini? Ni uzima na amani. Kama unataka upitie experience ya uzima wa Mungu ndani ya maisha yako kila siku kwa hii dunia, upitie ushindi juu ya dhambi kila siku kwa hii dunia, ni lazima utembee katika roho.
Biblia inasema kwamba wale wanaotembea katika roho tu ndio watoto wa Mungu. Haleluya. Ni lazima uhakikishe kwamba umesulubisha kabisa mwili wako. Matendo yote ya mwili wako ni lazima uache. Ni lazima ukubali kwamba ukose kila kitu, lakini uko natembea katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja alikuwa unaniambia sasa mapenzi ya Mungu ndio inakuwaka gani? Nikwambie mapenzi ya kwanza ya Mungu ni kwamba tutembee katika roho.